Nguvu ya imani, nguvu ya imani, ukiwa nayo utapokea, utatendewa makubwa yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Habari za leo?
Nzuri mchungaji.
Ndiyo, unaendeleaje?
Sijambo, nashukuru.
Samahani, nimekuita hapa leo kwa sababu ya jambo hili muhimu ambalo natamani kusema na wewe. Na wakati natamani kusema na wewe, naomba tusome neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17, tutaanza na mstari wa 5 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
The Bible. Nguvu ya imani. Imo nguvu ya imani. Oh, inatenda kazi. Nguvu ya imani.
Dada, kulia haitasaidia kitu chochote kile, wala kulia haitarudisha furaha yako na amani yako. Cha msingi ni kuendelea kumwomba Mungu tu, kwa maana Mungu hakupi kile unachotaka, ila anakupa kile unachostahili tu. Tukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 2 inasema kuwa kisha wana Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambia, ingelikuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingelikuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Dada, usikate tamaa kama walipokata wana Israeli. Shemeji atarudi tu, naamini hilo.
Hata mimi naamini hivyo hivyo mdogo wangu. Asante sana. Asante. Asante mdogo wangu.
Usijali dada.
Na ujumbe huu unatukumbusha kwamba mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu, mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Na leo nimekuita hapa kwa sababu kila tulipokuwa tukimwombea mtoto wetu apate uponyaji, lakini kila wakati Roho Mtakatifu amekuwa akinionyesha wewe umekuwa ukihangaika kwenda kwa waganga kutafuta msaada. Najua wakati mwingine nia yako ni mtoto apone, lakini mtoto hawezi kupona kwa njia hiyo. Yako madhara makubwa sana, na Biblia inatufundisha kwa habari za amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Huyu mganga ambaye unamkimbilia ni mwanadamu tu, tena ni dhaifu hata wakati mwingine kuliko sisi. Ana nini sana sana cha kukuzidi wewe? Zaidi sana mwisho wake ni mbaya. Biblia inasema mtu anayemtegemea mtu wa namna hiyo ni kama fukara, ni kama nchi yenye chumvi isiyokaliwa na watu, ni nchi ambayo imelaaniwa. Kwa hiyo huyu mtu anayemtegemea mwanadamu ni mtu aliyelaaniwa sana. Sasa hivi vitu vidogo vidogo mimi nilikuwa nataka tu kukusihi, hebu uviache, tumwamini Mungu, tumtumaini Mungu, na Mungu akiwa upande wetu utaona matokeo makubwa yatakavyotokea katika familia yetu. Na hata hivi nafikiri umeshajionea. Ukiendelea kusoma pale mbele mstari wa 7, neno la Mungu linasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Na mstari wa 8 anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa joto ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo mtu yeyote anayemtegemea Mungu, Biblia inasema amebarikiwa. Na baraka hizi zinaendana na mistari hii tuliyoisoma. Tunaona Biblia inasema ni kama mti uliopandwa kando kando ya mito, ambao mizizi yake inasambaa mpaka kwenye maji, inasambaa kule, inalisha ule mti na jani lake halitakauka. Kwa hivyo ukimtegemea mwanadamu utalaaniwa kama nchi yenye chumvi isiyokaliwa na watu. Lakini ukimtegemea Mungu utabarikiwa, utafanikiwa sana. Chochote unachofanya kinafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unamtegemea Mungu. Sasa hamna haja ya kuhangaika kutafuta msaada nje na Mungu. Msaada wetu uko ndani ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo mimi nikusihi sana, shemeji yangu, wewe Mungu anakupenda sana. Achana na kuhangaika na mambo za imani za kishirikina, haitakusaidia. Haya mambo ya imani za kishirikina ni kuachana nazo tu, hazitakusaidia kwa chochote. Hebu mpe Yesu maisha, muamini Mungu, alafu Mungu atupe matokeo katika maisha yetu.
Pole sana mwana wa Mungu. Nimejaribu kufuatilia taarifa zako kwa marafiki zako, baadhi yao, bali hakuna hata mmoja anayefahamu ulipopotelea. Ndio maana nimeamua kuchukua mguu wangu kama mchungaji. Maana Biblia inatuasa kwamba mchungaji inakubidi kuacha kondoo 91 kumfuatilia kondoo mmoja aliyepotea. Pole sana.
Asante mchungaji.
Nimekuja kukutia moyo kwamba Mungu ni Mungu wao waliao, ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu ambaye yeye hulia na wale wote ambao wapo katika majonzi. Hajawahi kumwacha yeyote katika taabu. Anasema anazifahamu siri zako zote, kuamka kwako, kulala kwako, kuketi kwako, na yote yaliyo sirini, yeye Mungu anayo. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ile ya 91 kuanzia mstari wa kwanza, nasema hivi kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu, yani wewe uketie mahali pasiri pake yeye Mungu aliye juu, utakaa katika uvuli wake yeye Mwenyezi. Haja za moyo wako na zijulikane naye Mungu pekee. Mateso yako mjulishe Mungu wako. Anasema mwanafunzi ni lazima amjuze mkufunzi wake mambo yake yote. Tatu, anasema maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Hao wote maadui zako wanaokuwinda usiku na mchana, yupo Mungu anayepambana nao, atakutoa huko na utakuwa salama. Usiogope, yupo Mungu. Amen.
Amen.
Nimekuja kukutia moyo. Kila unapokuwa katika hali ya upweke na huzuni, usiogope kupitia mstari huu. Neno la Mungu ni pumzi ya uhai. Kusoma katika Yohana 5 ule mstari wa 65, anasema kwamba neno langu ni pumzi yangu, ni mimi mwenyewe. Neno lake Mungu ni pumzi yake mwenyewe. Kila unapolitamka ile neno, unamwalika Mungu katika tukio unalolipitia. Mwachie Mungu apambane na hayo.
Asante sana mchungaji. Na kuhusu swala la mimi kutokuja kanisani, mimi siwezi kukaa nyumbani tu nisije kanisani, ila nilikuwa nimesafiri, nilienda kumtembelea dadangu, ndo nimerudi. Najua Bwana ndio kimbilio langu, ndio msaada wangu. Kwa hiyo siwezi kukaa nyumbani bila kuja kanisani kama nitakuwepo nyumbani hapa.
Nashukuru sana kwa kuyasikia haya. Basi huyo Mungu uliyemfanya kuwa tumaini lako atazidi kukupigania mambo yako yote. Twike yeye Mungu fidhia zako.
Amen.
Anasema mzigo wako ujapokuwa mzito, nitwike mimi nikupe mzigo wangu mwepesi, maana nira yangu mimi ni laini. Unapojitwika nira yake Mungu, nira yake ni laini zaidi ya nira za wanadamu. Hata unapopita katika magumu, usifuatishe namna ya dunia, usiwaendee wafumo wa dunia.
Mwendee Mungu aliye na majibu ya maisha yako.
Tunamwona Eliya wakati ule alipotoka alipoenda kwa mfalme Ahabu, akamwambia mfalme Ahabu, wewe ndio mtaabishaji. Wakatafuta Mungu wa kweli, wakachinja ndama, wakachinja ng'ombe wanono wazuri. Eliya akamchinja waliandaa ng'ombe wawili wazuri, lakini mmoja akachinjwa kwa ajili ya Baali, wakaita kwa jina la Baali. Baali hakushuka wala kujibu, lakini wakachinja. Eliya akamchinja ng'ombe wa pili, akawaambia watu wamchinje. Wakajenga madhabahu, wakaambiwa mimineni maji, wakamimina maji mapipa 4, akawaambia ongezeni tena mara ya pili, mara ya tatu na ya nne. Zilipofika mapipa 12, Eliya akasema kwa sababu kila kitu kimeandaliwa, akawaambia watu nikaribieni mimi. Alipoita kwa jina la Bwana, neno la Mungu likashuka. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza kila kitu. Kwa hiyo hata sisi tukijenga misingi yetu juu ya msingi wa imani ya Kikristo, Mungu wetu atatuhudumia. Hakuna msaada nje na Mungu. Unajisikiaje baada ya ujumbe huu? Una lipi ambalo ungetamani kulishirikisha baada ya kusikia ujumbe huu? Je, unafikiri kwamba msaada unaweza kupatikana kwa njia ya kuamini washirikina, waganga wa kienyeji? Ungetamani kumwamini Mungu awe kimbilio letu na awe ngome na ngao imara kwetu? Ningekushauri mpe Yesu maisha. Unaonaje ni kuongoze sala ya toba ili umwamini Mungu kwa sababu ya haya uliyoyatenda? Basi naomba nifuatishe kwa sala hii. Sema, inua mkono wako wa kulia, mkono wa kulia weka, mkono mmoja weka kifuani, mwingine inua juu ya hewa. Sema, mpendwa Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi nisiyestahili kabisa, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimekwenda kwa waganga na wachawi na kufanya yaliyo maovu mbele ya macho yako.
Mpendwa Bwana Yesu, kuja mbele zako, mimi mwenye dhambi nisiyestahili kabisa, nimekutenda dhambi, wewe peke yako. Nimekwenda kwa waganga na kufanya yaliyo mbele ya macho.
Leo ninakuja kwako Yesu, namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake nazikataa zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake, nazikataa zote.
Kuanzia leo mimi ni wako Yesu.
Mimi ni wako Yesu.
Shetani hana mamlaka tena katika maisha yangu.
Shetani hana mamlaka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nimekwenda kwa waganga ili kutafuta msaada, nami nimejua ya kwamba hakuna msaada mahali pengine popote isipokuwa kwako Yesu.
Nimekwenda kwa waganga ili kutafuta msaada, nami nimejua hakuna msaada mwingine mahali isipokuwa kwako Yesu.
Na leo ninakuja kwako, najikabidhi kwako, naomba unisamehe na kunitakasa kwa damu ya agano la milele katika jina la Yesu.
Na leo ninakuja najikabidhi naomba unisamehe kwa damu ya agano katika jina la Yesu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha andika jina
Bwana, yule mtoto ni mgumu. Yaani unajua kama ni Biblia ameishika namna hii yani. Alafu kama Roho Mtakatifu kamuingia ndani. Nimeshinda.
Na mimi nilikuwa nataka ufanikiwe kabla hajaondoka. Lakini ndo kashaondoka sasa, haiwezekani tena.
Lakini mi na wazo. Unaonaje kama siku tukienda kumtembelea afu tukamtoa out?
Wazo zuri sana.
Umeelewa?
Yaani ndio maana nakupendaga. Sasa umeongea jambo la maana. Inabidi tutafute weekend moja hivi tuende tuka.
Tunaendelea kuunganisha zile cheni zikae sawa. Maana ni mtihani.
Yaani natamani.
Kuingiza pepo kwenye Ukristo kuna mtihani.
Yaani mimi natamani sana mdogo wangu awe na furaha. Unajua sisi wanawake bado tunapenda kubembelezwa fulani hivi. Yaani uone kuna mtu anakujali, kila saa baby nini, unaelewa? Yaani hata mawazo yanaondoka. Ukiona, yaani ukihisi kuna mtu yuko mahali anakufikiria wewe, anakupenda, anakujali, unakuwa na amani sana.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mimi natamani apate kitu kama hicho. Nadhani atasahau kila kitu. Atasahau kuhusu mume wake.
Basi hiyo haina shida tu, twende taratibu. Unajua ukishaona unatumia njia ya shortcut inashindikana, zunguka tu mbuyu.
Basi sawa, ngoja nitapanga wikendi moja twende.
Si ndio? Basi haina shida.
Sawa.
Haya. Utoke hata kidogo ukapata hata chochote.
Heshima ina wewe Mungu juu. Hosana, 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 ndiwe Mungu.
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Heshima,
Heshima ina wewe Mungu juu.
Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, Mungu wetu wastahili sifa. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako. Mungu wetu wastahili sifa. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako. Kweli heshima, heshima, heshima ina wewe Mungu